Kuwa takwimu za watu wenye ulemavu ni muhimu sana kwa kuwa ni msingi mojawapo sio tu kwa kuhakikisha ustawi wa watu wenye ulemavu nchini bali pia utekelezaji wa dhamira ya serikali ya kuleta maendeleo jumuishi nchini. Upatikanaji wa takwimu sahihi za msingi wa watu wenye ulemavu zitawezesha kutunga sera wakilishi na kusaidia kupima utekelezaji wa malengo mbalimbali ya kitaifa, kikanda, kimataifa kama vile mpango wa tatu wa maendeleo wa miaka 5 na malengo ya maendeleo endelevu ambayo yote imeweka mkazo katika kuhakikisha watu wenye ulemavu sio tu wanakuwa sehemu ya mipango ya maendeleo ya nchi bali wanapewa fursa ya kujiendeleza katika nyanja zote za maendeleo kama wananchi wengine. Mlisema kwa Kiingereza kwamba hakuna jambo la watu wenye ulemavu litafanyika bila wenyewe watu wenye ulemavu kuwepo. Niliupenda sana ule msemo. Hongereni sana. Ili la walemavu lifanyike, lazima walemavu wawepo katika jamii.
Tangu tulipoanza maandalizi ya sensa hii mwaka 2018, tumeanza kushirikiana ipasavyo na kundi hili la watu wenye ulemavu, na sisi ambao tumesimama hapa ambao ni walemavu watarajiwa, tumeanza ngazi zote kwa pamoja. Na sasa hivi ninavyozungumza, Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo katika ngazi ya taifa yanayoendelea mkoani Iringa, kaka yangu Mheshimiwa Diwani Ernesti pamoja na katibu mkuu wamo mle kuhakikisha kwamba wanasimamia uwakilishi sahihi wa watu wenye ulemavu kwa nchi nzima.